Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zifike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa chuma ulete. Chuma ulete, hasara si ajabu. Kwa nini tunasema namna hiyo? Kwa sababu wapo watu katika ulimwengu huu kazi yao wao ni kuchukua mali za wenzao, kazi yao wao ni kuchukua pesa za wenzao. Yani wewe mathalan upo katika duka lako unauza labda mchele wako, mafuta korie yako, mchele pale, unga, ngano, sukari na bidhaa nyinginezo, lakini yeye sasa anakuja na shilingi labda 10,000, anakwambia nataka dawa ya mswaki, nataka na mswaki mmoja, nipe na kilo moja ya sukari, halafu nipe na haya maandazi haya kiwandani haya. Kwa hiyo utampa, kisha change itakayobakia kama ni mia elfu mbili mia ngapi, haya utamrudishia. Anapoondoka wewe zile pesa, wanasema unapoziingiza labda kwenye draw yako ya pesa kule, basi kama si zote zilizopo kwenye draw yako, basi nusu yake zinaondoka zinamfuata yule bwana kule. Kwa vitu vyako amechukua na pesa zako pia zimeondoka vile vile. Kwa hiyo 10,000 imeenda kuzalisha 10,000 karibia 5 7, lakini pia 10,000 hiyo hiyo imeleta mchele, imeleta sukari, imeleta, yani hawa watu wanaishi katika mazingira ya namna hiyo. Sasa mimi nimependelea tu ndugu zanguni niwapeni faida ya kitu kimoja ili kuwakomesha hawa watu. Na kuna mtu mmoja kanieleza tukio lililotokea katika ofisi yake. Yule bwana ni mtu mzima, akamheshimu tu, akamwachia, akamwambia basi ondoka zako, lakini usirudie tena hiyo hali. Lakini athari kubwa iliyotokea kwa yule mtu ni kupata tashanujul asabi, yani kukamaa kwa vidole vyake. Yani mara nyingine wale waliokwisha pitia mambo ya chuma ulete au waliopitia machuma ulete halafu wakanasika pahala fulani, yani vidole vyao hivi vinakuwa kama vimeka, hawezi kuvikunjua hivi moja kwa moja, yani lazima utakuta kama vimepinda pinda fulani hivi, yani vidole viwili vitatu au vyote hivyo. Yani jua huyu alikuwa na tatizo la chuma ulete. Dawa hii nikaikusanya nikaiweka humu, kachupa kadogo tu haka, lakini habari yake ni nzito sana. Na kwa mtu atakayejaliwa kuipata hii, nitamwelekeza namna gani anaweza kwenda kuifanya. Na hii ni moja ya dua. Hii ni moja ya dua, kwa sababu tunasema duau, zipo dua za vitendo na zipo dua za maneno. Dua za maneno ni zile za kuinua, kusema rabbana atina fi dunya hasana amin wa fil akhirati hasana amin, na zinginezo nyinginezo nyinginezo. Hizo tunaita dua za maneno. Lakini zipo dua za vitendo. Dua za vitendo ni kama hizi. Dua za vitendo ni kama Kama vile inapatikana katika Qur'ani kwa Mtume Ayubu alayhi salam, anasema urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabe. Unaona eh? Manake aliambiwa akite mguu wake ardhini, pale yakatoka maji chumvi. Akasema haya hadha mughtasalu, kwamba haya maji ni ya kukoga koga yule Mtume Ayubu eh? Kisha akakita akatoka tena maji matamu, akasema haya baridun wa sharabi, kwamba haya ni maji baridi kunywa. Nabii Ayubu akanywa na akapona maradhi yake. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maji lakini si dua. Dua yeye alisema Rabbi, anasema anni massani ya shaitanu binusubin wa adhabe. Ndio dua yake Nabii Ayubu alayhi salam ya maneno, lakini vitendo ikawa nini? Vitendo ikawa ni maji kukoga na kunywa. Mimi nakuletea dua ya vitendo ya dawa maalum ya kwenda kuzuia chuma ulete, ya kwenda kuwadhibiti chuma ulete, ya kwenda kuwakaanga chuma ulete, ya kwenda kuwaadabisha chuma ulete, ya kwenda kuwatia bakora chuma ulete. Na nazungumza haya maneno ni ya kawaida kawaida, lakini ndipo zaidi mimi moyoni mwangu najua nini kinachoenda kutokea kwa huyo chuma ulete mwenyewe. Sasa sitaki niende nikaseme maneno mazito nikakutisha. Ukasema sasa kama ikienda kumtokelezea hivyo, kama ni mjomba wangu nafanya hivyo. Sasa kama ni mjomba wangu nafanya hivyo, mimi nifanyeje tena? Mimi nimekupatia dawa ya kwenda kuweka au ya kwenda kufanya maelekezo yale katika biashara yako. Sasa hata akaja dada yako, akaja mama, mimi huko sijui kama ni mama ndo amekuja, sasa nafanyaje? Wewe uliweka pia ukutarajia kama ndo mama atakayekuja. Sasa haifai mimi kusema kwamba sasa kama ni mama yangu, mimi sijui tena, lakini mimi nimekueleza hii ni dawa ya kuzuia chuma ulete. Kwa hiyo unapochukua jiandae kisaikolojia pia, kitakachoenda kutokelezea pia ukipokee. Kwa wale wanaofanya hali ya namna hiyo. Inshallah dawa hii ipo sasa kwa ajili ya wale wenye kutaka kuondosha chuma ulete. Inshallah niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.